Zimekuja riwaya kadhaa kuhusu hususan kuadhimisha mwezi wa Shaaban, si kwa kula, kwa kufunga, kwa kufanya saum. Moja hadithi iliyokuja ni hadithi ya Usama radhiyallahu anhu ibn Zaid. Usama amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, raaituka tasumu fi Shaaban sauman la tasumu fi ayyin min ash-shuhur. Mimi naona hasa wewe Shaaban wafunga sana kuliko miezi mingine yote. Kuna hususia gani? Kuna faida gani kwamba wewe ikiwa mwezi wa Shaaban ndio wafunga siku nyingi kuliko miezi mingine? Usama amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala, akamjibu akamwambia, sababu ya mimi kuadhimisha huu mwezi kwa kukithirisha kufunga ni kwamba dhalika shahrun, ni kwamba huu mwezi, yani huu Shaaban, yaghfulu an-nasu anhu, watu wengi waghafilika kufunga kwenye mwezi huo. Kwanza akampatia sababu ya kwanza, watu wengi ikifika Shaaban ndio huwata kabisa kufunga. Wazi? Asema nitaka niwe na nyongo sawa sawa, ikifika Ramadhani ni nimenona sawa sawa, nitaanda Ramadhani nitakonda huko. La, Mtume sallallahu asema nilipoona umma wingi waghafilika kufunga mwezi huu baina Rajab wa Ramadhan, mwezi wenyewe uko baina Rajab na Ramadhan, mimi nikabidi nikithirisha kufunga. Kisha akataja na illa sasa hikma, akasema shahrun turfa'u fihi a'malun nas, huu ni mwezi amali za binadamu zote za mwaka mzima zarufaishwa juu kwenye mwezi kama huu wa Shaaban. Hiyo ndio sababu msingi ya yeye. Sababu yake ya pili ya kukithirisha kufunga, kwanza ni kwamba watu wameghafilika na mwezi kufunga, wengi hula na masherehe, na mtaona ni matarumbeta sasa yao na kuruka ruka yatakuja ni sasa hivi. Sasa hiyo ghafla tuliokuwa nayo sisi ya kuteza na kuruka, yeye alikuwa akifunga. Kwa sababu asema yaghfulu nas, watu wameghafilika na mwezi na una fadhila. Pili akasema ndio mwezi katika mwaka, mwezi wa pekee saumu amali zinaopanda juu zote zapanda kwenye mwezi wa Shaaban. Hii ni fadhila yake ya pili, na hii ni hasa kwenye mwezi huu tu, wala hupati mwezi mwingine. Ndio kasema huu mwezi una miza, una hususia, yafaa tukumbushane hizi ahkam. Kisha mwisho akasema fa uhibbu an yurfa amali wa ana sa'im, basi mimi napenda amali zangu zikipanda juu za mwaka zipande ikiwa niko na somo. Na yeye hapendi ila bora, hapendi ila zuri. Asema napenda amali zangu zikipanda zipande nikiwa na saumu. Hii ni dalili ya kuonesha ndio jambo zuri, kila amali zako zikipanda zipande na saumu. Lidhalika amali za wiki zapanda Jumatatu na Alhamis kama alivyosema kwenye hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari, ndio maana Jumatatu hufunga, Alhamis hufunga. Kwa hivyo utakuta mtume yatahayyan, yuainda, yuangoja zile siku za amali kurufaishwa, yeye hufunga. Hii ni dalili ya kuonesha kuna hususia, kuna miza, kuna fadhila kubwa wengi sisi hatujui. Kwa hivyo nani anayejua ya Allah zaidi? Ni sisi, ni mtume? Ni mtume sasa. Yeye ndiye anayejua yanayotoka kwa Allah kutuliko. Yeye akiwa atayafanya haya, anainda kila siku za kupanda amal hufunga. Hii ni ishara kuonesha hilo ni jambo zuri na ni jambo bora kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio yeye akalikusudia. Kwa hivyo wataka kukithirisha saum ya sawa ya kisheria, kithirisha kwenye mwezi huu. Mwezi wa Rajabu hayakuja haya, ni mazingaombo yalokuja matupu ya haja. Wengine upiga mwezi mzima Rajabu, ni saumu yao sijui ya nani, lakini wataka kufunga ni saumu ya mtume ni hii ya Shaaban. Utakuta sisi akasi, utakuta wengine Rajab ndio hufunga sana, ikifika Shaaban huachilia, kama ilivyosema Mtume sasa, yaghfulu nas, watu wanakafika na ghafla na mwezi, wanaadhimisha mengine wanaacha yale bora. Riwaya pili ambayo kwamba ni riwaya Aisha radhiyallahu anha, hii riwaya ya Usama ameipokea Imamu Ahmad fi musnadihi wa Nasa'i fi sahih fi sunanihi wa huwa hadithun hasan. Wa an Aisha radhiyallahu anha, pokewa na yetu mametu na Aisha radhiyallahu anha kwamba aliulizwa an siyami Rasulillah, aliulizwa suala vipi somo za mtume za sunna zilikuwa vipi? Aisha radhiyallahu anha akajibu, qalat lam arahu sa'iman min shahrin qattu akthara min siyamihi min Sha'ban, sijawahi kumuona mwezi ambao kwamba yuwafunga sana kama mwezi wa Sha'ban. Ndio Aisha kwenye riwaya nyingine anasema mimi ile qadha yangu ya Ramadhani, zile siku nilokula Ramadhani kwa dharura yangu, Alikuwa nikizilipa Shaaban kwa sababu ndio mwezi yeye hufunga sana, huwa hana haja na yeye mchana kwa sababu sawa. Ndio maana Aisha akasema yeye wapata kufunga deni yake ya Ramadhani kwenye mwezi wa Shaaban, kwa sababu mumewe alikuwa yukithirisha kufunga kwenye huu mwezi. Wakana yasumu Shaaban kullah, asema alikuwa akiifunga yote. Kisha akabainisha hii yote vipi. Mwisho akasema kana yasumu Shaabana illa qalila. An-Nawawi rahimahullah asema hiyo illa qalila ndiyo yafasiri hiyo kulla, kuifunga Shaaban yote maana yake wingi wingi. Ndio akasema illa qalila, illa siku chache za Shaaban ndio alikuwa akifuturu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni sunna muhimu ya kuihuisha, kwa sababu ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akiwa ana raghba, akiwa ana afya sawa, aweza ibada hii akithirishe kwenye huu mwezi, asipitwe na hizi thawabu, asipitwe na hizi ajira.